Za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika Kurasa Darasa. Juma hili Kurasa Darasa inakuja na kitabu cha ni andiko hili mafunzo ya ujasiriamali. Kitabu hiki ama tuseme andiko hili limeandaliwa na Praxeda Mgyabuso. Na tukizungumzia ujasiriamali basi angalau nikupitishe kidogo. Wanasema mjasiriamali ni mtu mwenye ujasiri wa kubaini changamoto kuwa fursa, lakini vile vile wanasema inawezekana kuwa ni mtu mwenye uthubutu wa kufanya jambo fulani bila ya kuogopa changamoto zilizopo, ili mradi aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto ikiwa fursa, umeweza kufanya ujasiriamali kwa namna moja au nyingine. Nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho uweze kujifunza masuala haya ya ujasiriamali pamoja nami. Mimi ni Maureen Minanago, karibu sana. Na niko na mwandishi wa andiko hili, yeye ni Praxeda Mgyabuso, lakini maarufu wanamuita Bonge, na hata ukimwangalia mwenyewe. Habari ya kwako?
Salama sana.
Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Kwa nini Bonge? Unafurahia kuitwa Bonge?
Bonge ni jina ambalo niliona linaweza kunitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwani watu wengi wanachukizwa kuitwa majina yao yanayofanana na maumbile yao. In short, mimi sijawahi kuwa mwembamba na nakoelekea nahisi nitakuwa mnene zaidi ya hapo, kwa sababu nilikuwa sijapata hela, nakoelekea na hela nitakuwaje? So Bonge jina langu penda sana, nalipenda sana.
Ndio. Na limekupa umaarufu.
Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji, Bonge ni mjasiriamali ambaye tuseme sasa ni mfanyabiashara ambaye anaelekea kuwa mkubwa zaidi. Ni mfanyabiashara mkubwa na bidhaa za sabuni lakini mafuta. Lakini leo zaidi tunaenda kuangalia vitabu ambavyo ameandika yeye. Ameandika vitabu vingi ambavyo vinatoa mafunzo ya ujasiriamali. Ni kwa namna gani mtu unaweza ukaanza ujasiriamali na ukafikia malengo yako kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo yeye na wengine wengi ambao pengine wamejifunza kwa pamoja wameweza kufikia malengo yao. Labda tuanzie hapo. Kitu gani kimekuhamasisha ukaandika? Labda kuna mtu amekuhamasisha ama kuna mtu amekuchochea. Kwa nini uandike yale ambayo umejifunza?
Mimi kwanza kabla sijaanza kuandika nilikuwa napenda sana kusoma vitabu vya wajasiriamali wengine, lakini watu mbalimbali, mfano Mr. Eric Shigongo alikuwa akiandika vitabu vingi vyenye mawaidha na ujasiriamali tofauti. So aliniinspire mimi kutamani na mimi kufanya kitu hicho, lakini nilikuwa sijapata mwanga. Nimekuwa nikitoa mafunzo, lakini baada ya mafunzo watu wananirudia tena, "Madam pale ulifundishaje? Madam pale ulifundishaje?" Nikasema kwa nini na mimi nisiandae kitu ambacho kitawasaidia wale watu, hata kama sipo wataendelea kufanya ule ujasiriamali. Inawezekana muda ninaokuwa nimefundisha ni mfupi sana, hawezi kuwa amemudu kuconcentrate kila kitu nilichokifundisha. So nikaona kwamba ni vizuri nikae chini niandae ki perfect angalau kidogo cha kumpa maelekezo, hafanyeje, ajikingeje. Inawezekana mazingira yanapishana kwa wajasiriamali. Yaani mwingine namfundisha ana muda mrefu sana wa kujifunza, lakini ana muda mrefu wa kusoma. Anapokuwa akirudia kulifaa kupitia yale mafunzo na kusoma alichokiandika, maana ukimwambia mtu andika soda ash, ataandika soda alafu ile ash atakavyoiandika. So akienda kununua malighafi kwake inakuwa changamoto, "Dada, umeandika nini hiki?" Hatoelewa. So kupitia vitabu hivi wamekuwa wakienda navyo hata kununua malighafi. Anapofika anahitaji malighafi, mtu anajua direct huyu anataka nini kuliko kile alichokiandika yeye, kwa sababu unachokitamka sio unachotakiwa kufanyia kazi. Sometimes unaweza ukatamka long, ukienda kumuelezea mtu akupe kile kitu anashindwa kufanyaje kukupa kutokana na kutokujua. Kwa hiyo kupitia vitabu hivi naona wajasiriamali wengi wanapenda, kwa sababu hata kama yeye hafanyi, yuko tayari kumuelekeza mtu mwingine, kwa sababu kimeelekeza kabisa unanunua nini na nini, unatumia unatakiwa uvihifadhi wapi, lakini pia uvitumieje. So niliinspire sana kitu kama hicho, kwa sababu sasa ule mzigo wa kwamba kumrudia mtu baada ya mafunzo ulipungua. Kuna darasa la watu 100 unarudiwa na watu 30. Kila mtu anataka, anauliza ile mada ulisema inaitwaje? Maana alivyoandika na unachokitegemea ni vitu viwili tofauti.
Sawa, labda pengine nikupongeze, hongera, kwa sababu uandishi ni kitu chepesi naweza nikasema, labda pengine naandika ndio maana, lakini ni kitu ambacho watu wengi wanahofia kukiendea. Na unapoandika unaacha vitu vinaendelea kurithika, hata ukishaondoka huko miaka 100 ijayo maandiko yako yanaendelea kuishi. Labda pengine sasa huyu mjasiriamali ambaye amesoma, amepata elimu hii, mafunzo haya, unaweza ukamwambia yule ambaye anatamani kuwa mjasiriamali pengine anaweza akaanza ujasiriamali kwa mtaji mdogo, na mtaji mdogo ni kama kiasi gani?
Mtu ambaye hajawahi kupata mafunzo, lakini mfano labda ana kitabu. Hichi kitabu chenyewe kinaweza kumuongoza akafanya kile ambacho anataka kukifanya kwa namna yoyote, kwa sababu nimeelekeza hatua moja mpaka ya mwisho. Lakini mtaji wa kwanza ujasiriamali ni mtaji mdogo sana, 25,000 tu unaweza kuanza mtaji kufanya biashara yoyote ile, iwe sabuni iwe mafuta. Ukiwa na shilingi 25,000 huwezi kukosa kuanza chochote. Na bahati nzuri hizi riwaya tunazoandika zina maelekezo kabisa. Kwa hiyo kupitia maelekezo yale unaweza kuandaa chochote na ukafanya chochote, huwezi kukwama kabisa. 25,000 ni hela nyingi kwa kuitamka, lakini ukiwa nayo ni hela kidogo sana. Lakini hiyo 25,000 inaweza ikajizaa mara mbili hadi mara tatu. Ni wewe tu umeandaa kitu gani na kwa uzuri bora gani. Kwa kufuata maelekezo ambayo tunayatoa kupitia vitabu, mtu anaweza kuandaa kitu kizuri ukadhani kwamba kapita darasani, kumbe amesoma tu kitabu. Watanzania wengi wamekuwa hawapendi kusoma, lakini kupitia ujasiriamali tunaona watu wanasoma, kwa sababu huwezi kuamka asubuhi hujui kitu ukakitengeneza, lazima ukipitie kwanza ndio uweze kutengeneza, la sivyo huwezi kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kupitia riwaya hizi, vitabu tunavyoviandika, tunaona kabisa watu wana mwamko wa kusoma, wanakupigia simu, watu tunatumwa vitabu sehemu mbalimbali, madam nitumie kitabu, labda kitabu umenunua kitabu, wewe ulikuwa unataka kutengeneza sabuni, lakini utakuta kuna mafunzo mengine tena ndani ya hicho kitabu ambayo yatakuongoza kufanya kitu kingine. Unakuwa umeepusha gharama kubwa ya kusema nitoke hapa niende darasani kafundishwa vitu vinne, na kwenye kitabu kuna vitu zaidi ya 6, 8, 10. Kwa hiyo imekuwa ni nzuri sana kwa Watanzania kuwasaidia hasa wanawake na vijana kupata mafunzo direct kupitia maeneo waliopo.
Sawa, pengine wewe umejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali na umeandika vitabu na unaendelea kuandika pengine hata kuhusiana na mambo mengine tofauti na ujasiriamali. Lakini ni mwalimu pia, unatoa mafunzo sio tu kwenye vitabu, unatoa mafunzo ya moja kwa moja.
Ndiyo, mimi natoa mafunzo kama mwalimu chini ya SIDO ya ujasiriamali. Lakini pia mafunzo haya nayatoa kwa kutoa uhalisia nilionao mimi. Kwa sababu Bonge hakuamka tu kuwa Bonge. Bonge alipitia sehemu mpaka akawa Bonge. Kwa hiyo kupitia lile maisha niliyoyaishi mimi, ujasiriamali nilioanza nao, naweza kumwambia mtu kwamba kwa nini leo nasimama kukufundisha wewe, kwa sababu mwanzo nilipita hapa. Na nipo riwaya moja nimeandika ambayo inanihusu mimi kama Bonge, nilikotoka mpaka hapa nilipofika, na nimepitia kwa nani mpaka nimefika hapa. Yaani sikupita sehemu moja, kuna sehemu nyingi nimepita mpaka leo nikawa hivi. Kwa hiyo kupitia kusoma watu wanakuwa wanajifunza, kama Bonge yeye alikuwa hivi, kwani mimi nashindwaje kuwa hivi? Kwa hiyo tunajifunza kupitia mtu alikotokea mpaka halipo.
Sawa, labda tupitie kidogo yaliyomo humu ndani, huku tunaendelea kuelewa na wewe katika uhalisia. Tukiangalia ukurasa wa 13 umeongelea sabuni za vigae, lakini umeongelea jiki na faida na kila kitu. Pengine tukizungumzia jiki, jiki ni dawa ya kuondoa madoa ndani ya nguo, au jiki hung'arisha nguo iliyofubaa. Jiki inafanya kazi gani? Sasa wewe kama mtaalam, kwa wale wengi ambao wanatumia jiki kwa ajili ya kusafisha nguo, au inasaidia kufanya nini?
Mbali na kutoa madoa na kung'arisha, ina kazi zingine pia. Lakini mimi napenda kuambia wateja wangu kwamba atumie jiki wakati anahitaji kutoa madoa. Mfano nguo nyeupe, atoe yale madoa kwa kutumia jiki. Lakini pia hiyo hiyo jiki anaweza kuitumia kwa ajili ya kung'arisha. Mfano kuna nguo tunapenda sisi wamama, nguo zetu huwaga zinaharibika kupitia vipindi vya hedhi tunavyokuwa navyo. Sasa wakati mwingine mtu anatupa bila kujua kwamba kuna jiki inaweza ikamsaidia akaing'arisha ile nguo ikarudi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia hiyo hiyo jiki, hizi choo tunazomiliki ndani huwa zina tabia ya kutunza mkojo.
Lakini kusuguliwa hazitakati vizuri. Ile jiki hiyo hiyo inaweza ikamsaidia huyu akang'arisha hiyo choo, lakini pia akatoa ile harufu yote chooni. Kwa hiyo jiki na matumizi mengi, lakini kwa kuwa watu wanaishi kwa kukariri kwamba lazima niwe na nguo, sijui ninafanyaje, mimi sina nguo nyeupe. Jiki ile ni kitu cha muhimu kuwa nacho ndani ya nyumba yako. Hasa sisi wamama, nguo zetu ni changamoto. Ni changamoto. Yaani licha ya nguo zetu tunapenda kuvaa smart, lakini ule smart wako ni really smart. Yaani mtu kavaa nguo nyeupe, ni nyeupe sawa, lakini iliyofaa. Kwa nini usitakatishe ikapendeza? Unafua kwa mkono, wakati mwingine labda utakatishe vizuri. Unaona wewe umefua imetakata, lakini ukidondosha jiki inakuwa nzuri, smart. So hata mashuka tunayotumia, tunapenda kutumia mashuka meupe. Sometimes labda mtoto kakanyaga na matope, sometimes labda hata wewe hedhi imedondokea hapo. Tunashindwa sasa kuyafua yale madoa yatoke. Ndio hivi tunaona kwamba ni vizuri kuandaa jiki, acha ile ya kupima dukani unakuta ni bei ghali sana. Ukitengeneza wewe mwenyewe nyumbani pale itakusaidia kufua zile nguo zako kwa urahisi, ukaepuka na ile gharama ya kununua jiki. Ndio maana tukaona kuna namna kuwasaidia watu hawa waanze kutengeneza majumbani kwao, waanze kutengeneza kama biashara, waanze kutengeneza kujiingizia kipato. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni rahisi, ambayo inahitaji tu mtaji wa shilingi 10,000 basi, ukatengeneza lita 20 na ukaingia sokoni. Ndio.
Kitabu hiki mtazamaji kimeeleza vitu vingi vya namna ya ama jinsi ya. Hiyo ni namna ya kukurahisishia utengenezaji wa kitu chochote ambacho unataka kukitengeneza. Lakini kuna vitabu vingi ambavyo vinakuwa vimeelezea namna ya kufanya kitu fulani. Wewe umeweka tu kama umeorodhesha ile kwa kulist down. Pengine tofauti ya wewe na mpangilio wako na wale wengine walioweka maelezo mengi, tofauti ni nini labda katika usomaji kwako wewe?
Mimi nilitaka mtu awahi kuelewa, lakini pia asione kama ni mzigo sana. Hiki kitu ninachotaka kwenda kukifanya mbona ni kikubwa sana? Yaani mimi nimetaka kuonyesha hii malighafi ni aina gani ya malighafi, lakini pia hii malighafi baada ya kuwa nimeinunua niitunze wapi, na kabla sijatumia natakiwa kuwa na nini na nini, yaani sijaanza kuitumia ile malighafi, na baada ya kuitumia nihifadhi wapi, yaliyobaki au iliyoisha nitupe wapi, lakini mwisho wa siku naingizaje sokoni. Yaani hapa nililenga sana wale wajasiriamali ambao ni wadogo, ambao ana uwezo wa kupata 20,000, 15,000 akafanya jambo naye akapata nini chochote. Sikuangalia wale wajasiriamali wakubwa, kwa kuwa wao wakubwa, ukubwa wao huwezi jua unalinganaje. Lakini sisi wadogo tuna uwezo wa kuchukua 20,000 nikaenda nikaitumia, ama ikaisha yote ama ikabaki, na malighafi zingine zikaisha au zikabaki. Sasa nizitunzeje hizi zilizobaki? Au nimemaliza hizi taka nitupe wapi? Na au nataka kutengeneza ninunue maski, gloves nivae. So sikutaka kumpa mzigo mkubwa kama vitabu vingine tunavyovisoma kama riwaya inakuwa kama riwaya. Mimi niliona kwamba huyu mjasiriamali mdogo kwanza mambo mengi anayo kichwani, anahitaji kukua lakini hajui anakuaje. So tumpunguzie mzigo kwa kuandika vitu kwa maelekezo, namna ya kutengeneza, namna ya kupaki, namna ya kuweka lebo, namna ya kuingia sokoni. So ni vitu ambavyo ni rahisi, hata wewe mwenyewe ukielekezwa tu hapo unaweza elewa.
Tunashukuru kwa elimu hii ambayo umeiweka kwenye vitabu, lakini sasa hili andiko litakuwa lini kitabu haswa?
Niko kwenye mchakato, kwa sababu mwanzo nilivyokuwa naandika andiko hili nilikuwa natamani tu kuwasaidia watu kwamba lazima tufanye hivi. Mimi siwezi kuwafikia watu wote Tanzania hapa nikawaeleza nilichonacho na matamanio yangu watu kiwafikie. So nikaanza kwa mwanzo huo. Sasa hivi nipo naandaa andiko ambalo ni rasmi. Najua ili kiwe kitabu lazima kina taratibu zake. Zile taratibu ndio hizo, niko hatua ya mwisho kabisa. Suni tu nadhani kabla ya mwezi wa 6 nitakizindua kitabu changu.
Sawa sawa. Hongera, na mwezi wa 6 tunakudai mtazamaji, mwezi wa 6 jamani, mwezi wa 6 tunamdai uzinduzi wa kitabu. Lakini vipi kuhusiana na kukaa na wajasiriamali wengine? Unaona labda kuna haja ya kuwa na uandishi jumuishi, pengine mara moja moja huyu kaandika hiki, kwa sababu mnaweza mkawa mna mawazo tofauti. Unafikiria labda pengine siku moja mtakaa watu watano sita mkaandika kitabu kimoja ambacho kimeshiba zaidi?
Mpaka sasa nishaitwa zaidi ya watu 4 kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho, lakini wao wanachokifikiria kukifanya ni mbali kabisa na mimi, na nimejikuta nimekuwa tu mzito kwa sababu mimi ni shoti, napenda kusaidia watu. Yaani napenda kusaidia, yaani napenda nisaidie mtu. Wao wanalenga kupata faida. Unaona? Tunakuwa kama tunakinzana. Yaani huyu analenga kupata faida, huyu analenga kufanya kazi kwa ajili ya jamii. Mimi napenda sana kazi za kijamii. Kwa hiyo tumekuwa tuna mazungumzo yamekuwa ya muda mrefu sana. Nikisoma riwaya walizoziandika wao na mimi nilizoziandika, sometimes naona kama najitahidi, lakini pia muda wangu na wao unakuwa unakinzana, lakini wao wanalenga manufaa makubwa, mimi nalenga kusaidia. Nikikutana na mtu mwenye idea kama yangu, tunaweza kufanya hivyo, kushirikiana, tukaandaa kitabu kizuri, then tukakitoa.
Sawa, labda ni kuhamasishe mtazamaji kwa sababu tuko katika kusaidia watu. Yeyote ambaye ameguswa kwa namna fulani, basi unaweza ukamtafuta Dada Bonge ukamsupport kwa namna fulani ili wajasiriamali wengi zaidi waweze kupata nafasi ya kujifunza na kufanya kile wanachotakiwa kufanya, kujipatia chochote. Sawa, basi labda wakati tunaelekea ukingoni, unadhani ni nini faida ya mtu kusoma? Asiposoma anakosa nini?
Faida zipo nyingi za umuhimu wa kusoma. Ya kwanza kabisa, dunia tulionayo haiko huko. Ule ngumbaru tulishatoka. Lazima usome ili upate kitu cha kufanya. Yaani hata ajira tu za kawaida za mama ntilie zile za leo unalipwa kesho ulipwi. Zipo nyingi, lakini anakuuliza umesoma? Kwa nini? Hela yenyewe inataka kusoma. Kuandika lazima. Biashara sasa hivi watu wameshagundua biashara bila maandishi inakufa. Kwa hiyo hujui kusoma hawatakupa kazi. Lakini pia kila tunachokifanya kwenye ulimwengu wa sasa hivi lazima usome. Yaani lazima ujue, yani upende kusoma. If hausomi huwezi kupata kile ambacho unakitamani. Utakijua utakuwa unasikia tu. Mimi niliwahi kukutana na dada moja mrembo sana, lakini jamani, I don't know, hajui kusoma. Yaani unamwangalia ni mrembo, unamwangalia ni mkali, huyu unaona kabisa huyu akifanya chochote anafanikiwa, lakini hajui kusoma. Nilimuuliza mara tatu tatu, dada, hii simu anatumia message, akitumia message unajua anafanyaje? Anapiga. Yaani hata haitakiwi kupiga, yeye anapiga. Kwa sababu haelewi afanye nini.
Kwa inabidi akusikilize moja kwa moja.
Lakini sasa hivi ameshajua kusoma, angalau anaweza kusoma anabanabana lakini anasoma. Kuna umuhimu wa kujifunza kusoma. Hata vile tulivyokwisha visoma, bado kuna umuhimu wa kufuatilia zaidi kusoma vitabu vya watu wengine. Mimi huwa na nani kangu pale nyumbani, ka vitabu vingi vingi nasomaga somaga. Mimi vile vitabu ninavyosomaga wakati mwingine hadi nacheka. Sasa huwaga nasoma nini? Maana nilikuwa zamani naweza nikasoma Biblia peji nzima ile, kama ni Yohana yote nasoma yote. Alafu mwisho wa siku ukiniuliza nimeelewa nini? Hakuna hata moja nimeelewa. Lakini nilikuwa tu nataka yeye angalau niwe nionekane niko busy nasoma. Unajua wazazi wetu wa zamani walikuwa wanatusaidia sana. Ilikuwa tukimaliza kula unaambiwa kasome kwenye kibatari au taa ya chemli. Utakaa pale unajua hutasoma, unapiga za hapa afu unaendelea. Piga za hapa. Kesho yake mimi babangu alikuwa mwalimu, anakuamsha asubuhi. Kabla hujaenda shule, hey, jana ulisoma nini? Mama, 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 uelewi kusoma. So tumejifunza sasa hivi, tunaona kizazi chetu hiki tulicho nacho, watoto wanapambania kusoma kuzidi hata sisi zamani. Kila mtoto unashangaa ukimpa mtoto simu anajua kila kitu. Ukimpa kitabu atakusimulia story ya mtu mpaka utashangaa alijuaje. Wanasoma. Kwa nini sasa sisi wa zamani tusijirudishe kule? Kwa sababu watoto watakuja watuzidi. Ndio matokeo yake wanatudanganya hata shule. Mama, nimetumwa Bunsen burner. Umetumwaje Bunsen burner? Kwa sababu hutaki kushughulika kusoma. Wewe hujui kwamba ndio ukwenda sekondari, lakini soma, soma ujue Bunsen burner ni nini. Soma. Yaani ni vitabu huwa napenda, yani vitabu kwa wiki huwa natafutaga kitabu kimoja nasoma. Hata kama ni mambo ya kidunia nasoma. Zamani tulikuwa tuna kitabu kinaitwa sijui Penzi Kitovu cha Uzembe. Yaani utasoma leo utanunua na peji nyingine na nyingine na nyingine. Lakini ukiambiwa usome vitu vya kukupa maarifa usomi. Haya, mwisho wa siku baada ya Penzi nini kilitokea? Hamuelewi. Kwa hiyo mimi napenda kuinspire watu wasome vitu ambavyo vina uhalisia wa maisha ya sasa hivi. Tusome vitu ambavyo vinatupa manufaa.
Kizazi tulichonacho nyuma yetu kiko kasi kuliko unavyodhani. Kwa hiyo sisi kama hatutasoma, hatutataka kuelewa sasa hivi kushughulika na watu waliofanikiwa wakatuandikia vitu, tutaishia kubaya. Yaani mimi nadhani katika kule kusoma kuna vitu tunapata vipya kwenye maisha yetu. Tunapata vitu vipya. Kuna watu wanafanya vitu vizuri. Unaona kabisa maisha ya mtu, mtu anasimulia maisha yake. Yaani maisha ya mtu anamfanya mtu na yeye anabadilika. Ndoa inaacha kuvunjika, mama anaamka nyumbani, anaanza naye kujitafuta. Baba anaacha kwenda kunywa pombe, anaamua kutopambania familia zake. Lakini kasoma tu. Hata yale magazeti siku hizi siyaoni. Tuko tunagongea dada gazeti, dada gazeti, siku hizi hawapo. Hawapo kwa nini? Watu wasome jamani, wasome, wasome. Hata simu yako hiyo unaweza ukachukua ukasoma, ukatafuta vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ukasoma, ukajisomea. Yaani ile kule kusoma kunachangamsha na akili. Ile akili uliyokuwa nayo kabla, ukisoma kuna vitu vipya vinaingia kichwani mwako. Kwa hiyo kusoma, mimi naona bado tunahitaji kuhamasisha watu wapende kusoma. Tunaishi maisha ambayo ni ya kukariri, na huku tunatakiwa kujifunza kulingana na dunia ilivyo. Soma, soma chochote, yani hata kama ni one page, soma. Kuna kitu utagain tofauti na ambavyo hujasoma.
Sawa sawa, vitabu vya dini vinasema watu wangu wanaangamia na kusoma kunatoa maarifa mengi sana.
Kwa kukosa maarifa. Ndio, ndio.
Mtazamaji, Dada Bonge anatusihi tusiache kusoma. Ehe, sasa labda kwa kumalizia, umegusia hapo pia unasema kwamba kusoma kunaweza kukamsaidia mtu akapata stori ya mtu ikamfundisha yeye. Pengine ni kisa gani ambacho umekutana nacho kupitia kusoma, kuandika, ukaona hiki ni funzo kubwa sana kwangu mimi? Umsimulie mtazamaji hapo na yeye ajifunze angalau kutokana na simulizi yako.
Kwa kweli na kisa ambacho kilinifanya niandike kwanza hivi vitabu. Kisa chenyewe kilikuwa hiki: nilipewa hela ya kutosha, nikaenda mahali fulani kufanya mafunzo. Wakati nafanya mafunzo kabla, nilikuwa sina mimi hata hiyo ofisi. So nilikuwa nikiitwa, mwalimu njoo, nakuja nafanya kazi naondoka. Mwalimu njoo, nakuja nafanya kazi naondoka. Sasa watu huwa wanapenda kuona wewe unafanya nini. Yaani sio unatoa mafunzo, what next? Ukimaliza mafunzo unaweza kwa kusema wasubiria miezi mitatu tena labda ndio nipate mafunzo nifundishe. Lakini mimi nilikuwa nasoma vitabu vya watu wengine. Kile kitabu nakinunua, mfano ukiwa unatoka Dai, barabara ya Morogoro Dai, wana tabia sana ya kuuza vitabu kwenye magari. Nilipata kitabu kwenye gari. Kile kitabu mwanzo mwisho hakina contact. Yaani hakina. Yaani kwamba hiki kitabu kimetengenezwa na nani? Lakini kina mambo mazuri, yaani mazuri ambayo nje ya ujasiriamali, lakini ni mambo mazuri sana. Nikakisoma kile kitabu nikatamani kuona toleo la pili kitasema nini. Kwa kweli sikukipata. Nikafikiria sasa kupitia mafunzo haya wanafunzi wako wale zile simu nini na nini wananisumbua, nikaona hapana, hapa hivi kwa nini yule jamaa aliwezaje yule? Nikakijitabu kadogo, yani akaeleweki, lakini kalichobeba ndani yake ni balaa. So ikabidi nianze kuandaa. Kweli madam, nikwambie ni toleo karibia la tatu nahangaika hivyo hivyo, naandaa naona nimekosea, naandaa tena hivyo. Lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nikiandaa nikifika sehemu ananiambia hiki hamna, hiki utamuuzia nani hiki? Hiki hamna, hiki hamna. Kwa hiyo yale mafunzo nimekuwa nikiitwa tena, nikawa napata mafunzo mfululizo. Leo naitwa huku, kesho naitwa huku, kesho naitwa huku na lakini kote napelekwa. Baada ya kumaliza kufundisha nakaa hivi. Sina nilichoandika. Mimi unajua mimi hata kufundisha saa 8, dada Bonge hiki kinatengenezwaje? Nitakwambia kwa sababu najua hadi vipimo najua. So nikawa nikimaliza mafunzo nawaachia mafunzo, mimi naondoka. Sasa umeacha alama gani pale? Basi hata kama ni jopo la watu, umeacha alama gani pale? Yaani wewe umeenda ukamaliza ukaondoka. Nikashiriki mafunzo ya Mr. Shigongo. Hayo ndio yalinichosha. Tulipewa vitabu wote. Kwanza ili ufanye darasa lake ilikuwa lazima uwe na kitabu. Kwa lazima yeye afundishe, hana projector, ana nini vyote anavyo yeye. Akimaliza anafungia kwenye begi yake, anaondoka. Kwa hiyo kama hujabaki na utapata muda wa kuandika kile chote alichokifundisha. Kwa hiyo alikuwa anaandaa perfect, anawapa watu, anawapa. Lakini mwisho wa siku anatupa vitabu.
Tunanunua vitabu kwa bei rahisi, tunaondoka, hata kama hayupo unalipitia na refresh kile kitabu chako. Na mimi nikaona kwamba kumbe inawezekana bwana, niandae kitabu hata kama ni kidogo, watu wakiwa hata wako mbali na mimi waweze kusoma, wasome. Na ndio mpaka sasa nakwambia bado naandaa vitabu. Yaani bado naona kama sitoshi, ama niandae makaratasi nibane niwape watu, ama niuze vitabu ili kila mtu akarefresh nyumbani. Nimezunguka semina nyingi sana, lakini semina ambayo sikupata kitini sikumbuki nilifanya nini. Lakini zile ambazo nilipata hata kitini cha kusoma na refreshiga kila mara, na wala siwezi kuwasahau hata kama walitoa posho buku, siwezi kuwasahau. Kwa nini? Kwa sababu nina kitu ndani yangu ambacho nikikaa nikitulia naweza kusoma nikaifaa kile ambacho nilijifunza na kinanipa mwongozo mpaka leo, mpaka hapa nilipofika.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni Praxeda Mgyabuso. Yeye ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara, ni mwandishi, anaongeza sasa, tunazidi kuongeza ongeza kidogo vyeo. Anatuambia kwamba changamoto zifanye ziwe fursa. Kwa namna fulani utajikuta umebadilika ama umepanda kutoka pale ambapo upo, lakini usipofanya hivyo basi fursa zitakukosa. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Basi nikutie moyo uweze kuendelea kusoma vitabu mbalimbali, vitabu vya ujasiriamali viko vingi, maandiko ni mbalimbali, kuna magazeti, kuna vitabu vyenyewe, kuna pamphlets hizo kama za dada Praxeda na vitu kadha wa kadha. Lakini saizi maandiko pia yako katika mtandao, wanasema dunia kiganjani. Unaweza ukajisomea kule, lakini kuna vitabu hivi vya kushikika. Lakini pengine inabidi pia uangalie namna ya kuwafikia watu wenye ulemavu wa uoni kwa vitabu vya nukta nundu, kwa sababu saizi kila mmoja katika jamii inabidi afikiwe na apate fursa hiyo. Ni changamoto nyingine hiyo, nakupa fursa.
Sawa, wazo zuri sana. Wazo zuri sana. Asante.
Sawa, mimi sina la ziada, niseme asante sana kwa muda wako, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Naamini umejifunza kitu hapa kama ambavyo mimi nimejifunza matumizi mengi ya jiki. Lakini niseme asante kwa mpiga picha Saidi Kindanda, lakini nilikuwa na Filipo Madaha dereva. Nashukuru sana kwa wakati huu kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Maureen Minanago, kuwa na wakati mwema, amani iwe nawe.